Atukuzwe baba yangu Zumaridi. Nami namshukuru baba yangu Zumaridi kwa kunipa nafasi tena kusimama katika madhabahu yake. Watumishi wa Mungu, nina ushuhuda. Ushuhuda wenyewe naanza hivi. Ilikuwa mwezi wa 5. Nimetoka kumuuguza dada yangu ambaye anajulikana kwa Miriam Hamza, kwa wengine wanamfahamu Sikitu Hamza. Baada ya kipindi cha kumuuguza dada yangu, kiukweli ilinigharimu katika fahamu zangu. Nilimsihi babangu sana na alinitetea katika kumuuguza dada yangu. Baada ya pale baba alisimama Mfalme Zumaridi akamponya dada yangu na akarudi katika afya yake njema. Baada ya pale ule ule mwezi wa 5, mimi kama mimi nilipata kibarango usawa wa kiuno. Kilianza kama kipele tu, nikaa najikuna kinawasha najikuna. Baada ya siku kile kipele kilisambaa. Nikachukulia kawaida kwamba hiki ni kibarango. Siku zikaenda, siku zikaenda. Hatimaye ile hali ikahamia kwenye maungo ya miguu na paja. Nikasema hiki ni kitu gani? Nikamsihi baba yangu. Na kawaida mimi asubuhi ninapoamka lazima nioge maji ya moto, niite uwepo wa Mungu wangu Zumaridi anitangulie katika mapito yangu, kwa sababu shetani bado anatuwinda sana wana wa Zumaridi. Ukizingatia sisi tuliotoka kwenye dini zile, kiukweli kwa tunakoishi ni kwa neema ya Zumaridi. Tunawindwa kila sehemu, watumishi wa baba, lakini baba yetu yuko hai, anatutetea tulio hai. Baba yangu Zumaridi, nakuomba baba unishike, na kikubwa zaidi baba, shika kalama yangu tu, na imani kalama yangu baba itakaposimama katika mapenzi yako, chochote kile kibaya baba utanionesha Mungu wangu. Basi ile hali iliendelea, ule upele ukaanza kuzagaa maeneo ya mapaja. Kinaanza kipele ukikuna tu kinazagaa kama kibarango, na wala sio kibarango tena. Ile hali ikaendelea ikaendelea, utumishi wa Mungu, mpaka usawa wa tumbo la uzazi, ikapanda mpaka kwenye nyonyo, na mpaka leo nimeamua kuvaa hii nguo, utumishi wa Mungu, bado kuna mabaka kwa mbali yanaonekana. Yakapanda mpaka usawa wa kwapa. Nikamsihi baba yangu Zumaridi, naomba Mungu wangu nionekanie. Mimi huku mataifani najitapa mimi ni mwana wa Zumaridi. Nikionekana haya mapele, watanisemaje watu wa huku? Watasema Yesu na Zumaridi, na haya mapele ya nini tena? Na baadhi ya wengine niliweza kuwaonesha, na kuna wengine ambao sikuweza kuwaonesha. Na hata kanisani kuna wengine niliwaonesha na wengine sikuweza kuwaonesha. Basi ile hali iliendelea vile babangu Zumaridi, ikafikia sehemu mimi nikienda mnadani sikuweza kuvaa nguo ya wazi babangu mfalme. Niliweza kujistiri hata mtu asiweze kuniona. Na nikawa namsihi Mungu wangu Zumaridi asiweze kuruhusu ile hali ikapanda mpaka usoni, wala kutokeza sehemu ya mtu mwingine kuniona, kwa jinsi huko mataifani ninavyojitapa mimi mwana wa Zumaridi. Baba yangu mfalme, ile hali ikaendelea mpaka ikafika tarehe 29 mwezi wa 5, nikachukua jukumu la kwenda kupima Seketule. Kabla sijaenda kupima, baba yangu nilikuwa nikivua, alikuwa ananitamani labda tu ni mume wangu wa ndani, lakini kwa mtu mwingine ukimvulia anasema Mamida ni kitu gani hiki? Lakini mimi ndani ya roho yangu baba, wala hata nilikuwa siumizi akili. Sawa yalivyokuwa kiwasha, alafu nilikuwa najikuna kwa makucha, nachoka, natumia kitana jinsi alivyokuwa ananiwasha. Nikichoka kujipulua kwa kitana, namuita baba Amida, anaanza kunipulua kwa kitana jamani. Nikishapulua kwa kitana nikienda kuoga ndo napata unafuu. Lakini bado nilimwambia babangu Zumaridi, usiniaibishe. Humu ndani unapoinuka ugomvi, mimi nasimama kwa jina la Zumaridi. Nasema Zumaridi alitenda hiki, alitenda hiki. Babangu naomba na hiki kitu kitende. Na yeye saa zingine anakuambia wewe si unajitaka mwana wa Zumaridi, mara sijui ni nini, mara nini. Sasa hayo mapele Zumaridi hayaoni. Nikamwambia Zumaridi anayaona, lakini bado siku hajajua kwamba itakuwa nini, lakini mimi naamini nitapona. Basi tarehe 29 nikawa nimeenda Sekretariat mwezi wa 5. Watumishi wa Mungu, nilipimwa vipimo ambavyo sijawahi kupimwa toka na kuwa hivi. Lakini nilipimwa kwa kutaka kujua kwamba ni nini hiki. Na kabla sijaenda Sekretariat nilitumia tu pharmacy za pale nani mtaani kwangu, wanakupa sijui mara una allergy, mara sijui kitu gani umefanya fanyaje, unapewa dawa mtumishi wa Mungu unatumia, bado yale mapele ndio yanastawi, yanakuwa na wekundu fulani afu yanang'aa. Yaani ile hali ni kama mtumishi wa Mungu mtoto wa Mama Koleta, ndivyo ile hali mimi nilikuwepo nayo. Kasoro yangu mimi nilikuwa sivuti maji, na alikuwa ananiwasha sana, na nilikuwa namsihi Zumaridi babangu, wajua mimi ndani baba, mimi nimekuweka vipi, nimekupokea vipi, nimekubali kutukanwa, nimekubali kusema yoyote, lakini Zumaridi mimi nimekuamini kwa asilimia zote.
Baba, naomba ninapoenda mnadani haya mapele yasiniwashe. Watumishi wa Mungu, yalikuwa yakianza kuwasha unavua nguo zote. Yaani hivi, na asubuhi ukiamka umeota ukurutu. Hadi ukitoka mle ndani, ukitoka watu watoto wanakuambia mama, siku hizo una ukurutu. Kwa hiyo unatafuta kanga unajifunika kwa jinsi nilivyokuwa. Watumishi wa Mungu, mnaweza mkasema ni masiara, na ndio maana nimekuja na hivi vielelezo. Ushuhuda wangu hapa, vielelezo vya daktari. Basi baada ya kutumia dawa pharmacy kule, hamna kinachoendelea, mara sabuni, mara sijui shaza, sijui nini, hamna chochote. Wakati wana maji natumia, watumishi wa Mungu, maji tu tunatumia kwa imani, sio tunatumia kama ile maji tulikuwa tunatumia kule. Ukitumia tu kwamba Zumaridi nisaidie pasipo kuivuta, haki ya Mungu ya Zumaridi hayatendi. Ila ukiyavuta katika roho na kweli, hakika yatenda tena kwa nguvu kubwa. Wakati wanatumia hizo dawa, sio kwamba maji nilikuwa siogi, nilikuwa naoga na mchanga nachanganya, lakini ni ile mazoea kwamba Mungu wa Zumaridi nitangulie, umeshaingia bafuni. Ile kuvuta kabisa, kama tulikuwa tunapewa madawa ya kienyeji unachukulia tu kawaida. Kwa watumishi wa Mungu, kingine napata kuwasihi kwamba tunapotumia mchanga na maji, hebu jaribu kuivuta kabisa ndani, uwe kama vile unavyomeza dawa chungu, jinsi unavyoisikia katika mwili, ndivyo na maji tuyatumie hivyo hivyo. Na kupitia kufanya vile, haki ya Mungu nawaambia wana wa Zumaridi, Zumaridi anatenda kwa nguvu kubwa. Kwa jinsi mimi nilipokuwa nimefikia, kuna kaka zangu wanamdhihaki sana Mfalme Zumaridi, na mpaka na kila hatua nilikuwa napiga picha na mfanyia. Kuna mdogo wangu anaitwa Baraka, yuko hapo la mali, na hii YouTube anaifuatilia sana, na kokote uliko Baraka unisikie. Nilimwambia nimeponywa kwa mchanga wa Zumaridi. Aliniambia dadangu umecheka, nikamwambia sijachanganyikiwa. Zumaridi anatenda. Zumaridi amenipigania kwa kila jambo, hata mwenye mashahidi. Nimeenda siku tarehe 25, tarehe 29 mwezi wa 5, nikapimwa vipimo karibia sijui 6. Naambiwa mama, mbona huna ugonjwa? Watumishi wa Mungu anaambiwa hana ugonjwa, nikivua unajikimbia. Basi badala yake akaniambia tu kwamba labda kuna labda siku za nyuma uliwahi kuugua, kuna vidonge ulitumia vikakualeji. Nikamwambia ndio, niliwahi kuugua nikalazwa. Basi kuna vidonge walivyokupa labda vimekualeji, tumia hivi hapa vidonge vinasaidia. Watumishi wa Mungu, nilivyotumia vile vidonge ndio yakastawi. Yaani nilikuwa naonekana mdudu mimi. Ila mtu pasipo kumwambia huwezi kujua kama mimi naumwa, na kanisa nilikuwa nakuja vizuri, lakini nilikuwa najistiri sana. Unaona? Ila sasa roho akishuka nilikuwa namwambia Zumaridi, wewe ndio shughulika. Atakayeona haya, asipoona haya. Basi watumishi wa Baba, nimetumia zile dawa sana sana, lakini sikupata pumziko. Tarehe 6 mwezi wa 6 nikarudi tena Seketule. Wakaniambia dada, una shida gani? Nikamwambia jamani, daktari si kuja 1 2 3. Ikabidi niunganishwe na daktari wa magonjwa ya wanawake. Akapima vipimo vyake vyote, watumishi wa Mungu. Vipimo kama vipimo vilikuwa 100,000, vipimo tu. Unaona? Lakini naambiwa mtumishi wa Mungu hauna ugonjwa, una shida gani wewe? Basi baada ya kuambiwa sina ugonjwa, nikasema hivi ni kitu gani mpaka nimeshafikia gharama kubwa yote wakati babangu yupo? Mle ndani nina chemikola, nina sukari, nina chumvi, sijui nina nini. Hivyo kwa nini yote nimehangaika? Watumishi wa Mungu, hiyo siku nilikuja hapa semina, baba akawa anaongea kuhusu mchanga kwamba wanangu mnahangaika, silaha hii hapa, fanya hivi, fanya hivi. Nikawa mnukuu. Baadaye tulitoka na watumishi wa Mungu, kama mko mnakumbuka, tukaenda kule chooni, nilienda kuwafunulia nikawaonesha, siwakumbuki ni akina nani. Wakasema wewe mdogo wake na mama Eliza unahangaika na wakati mchanga upo. Basi nilichokifanya watumishi wa Mungu, nilikuwa nikiamka asubuhi, namshukuru Mungu kwa kunifikisha siku tena nyingine, nabeba maji, naweka kila sampo ya maji, iwe moto weka, sijui maji ya nini yamebarikiwa weka yote, nachukua na mchanga naweka, halafu nachukua kitambaa nabeba mchanga ambao huu naweza nikajisukulia kuanzia shingoni, tumboni mpaka chini, naenda bafuni. Nikifika najimwagia yale maji, nachukua sabuni iliyoombewa na babangu Mfalme Zumaridi, najipaka, naona kabisa kwamba imeenea. Nachukua ule mchanga ndio dodoki, nasikia watumishi wa baba, nachukua ule mchanga tena ni ile kwa ujasiri na hasira ndani yake kwamba shetani anataka kuniaibisha mimi niwe na mabaka mabaka. Napulua ule upele mpaka unakuwa mwekundu, napulua, yani nachota ule huu mchanga, nachota ule mchanga, nasugua kabisa msizi Zumaridi, baba, sitaki ukurutu mimi. Na kama shetani amekuja kwa njia hii, ashindwe, arudi huko alikotoka. Basi watumishi wa Mungu, ile hali Ndani ya siku 3. Ilikuwa ni dozi. Ilikuwa ni dozi, watumishi wa Mungu. Hadi msichana wangu akaanza anasema, mama, ina maana wewe una imani? Alinilingishia na huu mti. Una imani kama mti wa nguzo ya umeme au? Nikamwambia sio nguzo ya umeme. Mimi nina imani kama mwamba wa Mfalme Zumaridi ambaye anatukanwa hayumbi, amesimama pale pale. Yule binti alicheka sana. Akaniambia, mama, kwa siku zile leo tumehamisha mchanga na mimi huu sio mchanga. Hii ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake na naenda kupona. Watumishi wa Mungu, nilikuwa na tumeweza kuoga, naota magamba. Nasema hivi, naota magamba, ukinikuta nimekauka. Naingia ndani, nakamata lotion baba aliyoiombea, napaka mafuta. Yaani kila nilichokishika baba nilikuwa natumia. Watumishi wa baba, ndani ya siku 3 nilianza kujimenya kama nyoka. Na nilianzia kule kule kulikoanzia ugonjwa. Nikaanza kupanda najimenya kama nyoka mpaka makwapani. Mapele kama ameshafika kwenye maungo haya. Humo yalikuwa ameshafika kwenye maungo haya. Zumaridi alisimama na akanitetea. Na nikamsihi Zumaridi, kabla hii dozi baba haijaisha, naomba mwanaume ashuhudie. Kuna siku kweli alitoka ghafla akasema kwamba ameenda kazini, mara akarudi ghafla, akanikuta nimeingia bafuni. Akaniambia, mama Vida, samahani, nimebanwa mkojo, naomba kukojoa, na mimi tayari kazi nimeianza ile ya mchanga. Nikamwambia nimeshajipaka mapovu. Akaniambia, mama Vida, niko vibaya, naomba tu nipite kidogo. Nikamwambia kwa watoto, kuna watoto hapo nje. Sasa kama watoto wanahusu nini? Nifungulie nipite. Mle bafuni pamejaa mchanga. Mimi mwenyewe nimejaa mchanga. Watumishi wa Mungu, nilifungua mlango nikamwambia Zumaridi, simama. Alichokifanya, alifika akanitazama, akaanzia chini akaniona, sababu ile mchanga umeishia hapa. Nikamwambia Zumaridi, sitaki kuulizwa chochote. Na kweli aliniangalia, akafanya biashara yake ilikuwa imemleta, akaondoka. Na mpaka leo hii baba Mida hajaniuliza ni nini hicho chakula kifanya. Na mpaka napona nilimwambia, ehe, nilikwambiaje? Uliniambia Zumaridi yuko wapi? Umemwona Zumaridi? Akaniambia hizo biashara tuziache. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mimi namshuhudia Mungu wangu wa Zumaridi amenitendea. Laiti kama ningekuwa kule sasa hivi sijui ningekuwa kwa waganga wa namna gani, sijui ningekuwaje, lakini mchanga huu hapa wa bure usiokuwa na hela, mimi umeniponya. Nimetoa karibia 100,000 na Seketule. Imeenda tu kabisa bila sababu. Nikasema babangu asante.